Nilikusanua kwamba nitakuwa na mgeni hapa siku ya leo na tayari ameshafika. Huu ndio muda wa kuzungumza naye, huu ndio muda wa mastori mob, huu ndio muda wa Lomoni Shazi, tujue ni kitu gani ambacho ametuletea kwa siku ya leo. Hello.
Hi.
Ni aje?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, karibu sana Arusha One FM kwanza.
Asante sana.
Ndo mara ya kwanza bila shaka, si ndio?
Yes.
Okay, wanakusikiza watu wengi sana, sio kesi ukiwajuza ni nani ambaye anasikika hapa leo.
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha siku ya leo hapa Arusha One.
Okay. Mm.
Na mimi naitwa Eva Mary Gamba. Ni fashion designer kutoka brandi ya Kibuti ambao tuna design nguo, tunashona nguo kwa watu mbalimbali.
Yes. Mm.
Yes.
Kibuti.
Yes.
Bwana wewe. Mimi niliposikia hilo jina kwanza Kibuti nikawaza kile cha mbavu kile. Hiyo Kibuti imetokana na nini?
We sio wa kwanza kuwaza hivyo, lakini Kibuti inatokana na Kitenge Boutique. Yes, yes.
Okay, sawa sawa. Eh, bwana. Safi sana. Mmecheza na hilo neno?
Yeah, kwa sababu actually ilitokana na mimi kupenda sana vitenge.
Okay.
Kwa hiyo wakati natafuta jina la brand, nikawa nimepata hiyo Kitenge Boutique.
Mm. Oh.
So nikaamua kuitengeneza ili iwe brand name nzuri, ndo nikapata hiyo Kibuti.
Kibuti.
Yes.
Boutique.
So maana ya Kibuti ni Kitenge Boutique.
Oh.
Yes.
Sasa niko na Eva Mary kama ambavyo nimewasanua hapa, tuna vingi sana vya kuzungumza naye na shughuli kubwa yeye ni fashion designer kama alivyotusanua vile vile. So kama una swali unaweza kumuuliza kupitia 0752270000. Una muda gani tangu umeingia kwenye career ya fashion rasmi mpaka sasa?
Sisi kama mimi nilianza Kibuti mwaka 2015 na pia tumeshafanya kwenye majukwaa makubwa kama Swahili Fashion Week ambayo tulifanya 2015 pamoja na 2017.
Mm. Okay. Yes. Okay.
Hapo katikati kidogo nilistop, lakini sasa hivi nimerudi tena kwa kasi mpya na mitindo mipya na ya ubora zaidi.
Ukiachana na Kibuti sasa, fashion in general, ni lini ulianza rasmi ya maswala?
Yes. Fashion actually nimeanza 2009 kwa sababu 2009 nilikuwa Miss Tourism Kilimanjaro.
Okay.
So hii passion ya designing imeanza hapo.
Oh. Okay.
Yes.
Kwa kumbe tuko na Miss pia hapa.
Yeah.
Okay, babu kubwa sana hiyo. Na nataka nijue tukibaki hapo kwenye umisi hapo, nataka ushare na sisi experience. Mamisi bana, sinabidi jua wawe na kaumbo fulani hivi. Kwa hiyo kwenye kile kipindi cha mashindano waga ni unakuwa unafanya diet labda ili kumaintain mwili wako ama waga inakuwa vipi yani?
Kwa mimi nilikuwa mwembamba.
Okay.
Actually kigezo cha kwanza cha wewe kushiriki umisi au kuwa misi lazima uwe na mwili ambao ni slim.
Yes.
Kwa hiyo haitokani sana na kufanya diet, yani inatokana na wewe ulivyo, kwa sababu mtu akikuangalia anakuambia una umbo fulani la kimisi.
Okay. Na nataka nijue sasa kwenye hii tuiteje sasa organization ama brand yako hiyo ya Kibuti, ina jumla ya watu wangapi ambao wanafanya kazi ama wanaisimamia mpaka mambo yanakuwa yanaenda?
Sina timu ya watu wengi sana.
Yeah.
Actually nina mafundi wawili wa kiume na wa kike, alafu nina assistant, alafu niko mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tuna timu kama ya watu watano mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na vipi ukijaribu kuangalia tasnia nzima ya mitindo kibongobongo, ni katika vitu ambavyo vinapewa kipaumbele ama vinaangaliwa au na jinsi ambavyo inaangaliwa inakuridhisha wewe?
Kibongobongo sasa hivi labda ndo tunaanza kuangaliwa angaliwa ukilinganisha na nyuma, mtu haelewi mambo ya fashion.
Okay. Yeah.
Lakini siku hizi naona tunajitahidi kidogo, na mi nashukuru kwa sababu tuna Swahili Fashion Week ambayo ni platform kubwa na nzuri sana East Africa.
Na inafaa vizuri sana hiyo.
Yes, ukibahatika kufanya Swahili Fashion Week, yani unakuwa ni one of the best designers in East Africa kwa sababu ni platform nzuri ambayo pia inafika mbali, inatangazwa, kwa hiyo kazi zako pia zinapata kutangazwa, na pia ni platform ambayo inajulikana pia kiserikali, yani kwa tuseme BASATA, waziri wa nini tamaduni wanafahamu.
Yeah. Yeah, sure.
Anatueleza anahitaji kama ni nguo ya kwenda wapi, kwa sisi tutamshauri kulingana na kama ni tukio analoenda kuhudhuria.
Yes.
Tunamshauri, tunamwangalia, tunamdesignia kitu ambacho tunajua akitokea sehemu lazima watu watakuwa interest na yeye, na pia lazima watauliza kwamba umevaa nguo kutoka wapi.
Lazima sepe na kijiji.
Yes, so tunajitahidi sana mtu akivaa, yani brand ya Kibuti ionekane kwamba hii ni Kibuti. Kwa hiyo lazima tuwe tofauti.
Ama uwaga inakuwaje mpaka mnakamilisha hizo nguo ambazo ni za kukodisha?
Kama nilivyokuambia, huwa tuna size za watu wote na pia tuna models ambao ni wana size tofauti. Yeah.
Okay, na swala jingine pia kwa wasanii wengi ambao ni chipukizi waga wana ile mentality kwamba ili uweze kufika mbali ama uweze kutoboa kwa haraka lazima usogee mjini Dar es Salaam kule ambapo mainstream ndio ipo. Vipi kwenye upande wa mitindo? Amna hayo maswala pia kwamba inabidi bana mimi nihamie Dar ili mambo fulani fulani yaende, ama huko kwenu ni tofauti?
Mi nafikiri na naamini kitu kizuri hata kiwe wapi kitaonekana na kitafatwa popote kilipo.
Yeah.
Dar es Salaam sawa ni jiji ambalo ni kubwa na ni jiji ambalo tuseme kiburudani ndio jiji ambalo watu wengi wanatoboa au ndio panaangaliwa zaidi.
Okay. Mm. Yeah, sure.
Yeah, lakini unaweza kuanza mahali ulipo, alafu ukakua, ukawa kule sasa.
Okay.
Ukawa hata una matawi labda huku na kule, lakini sidhani kama mtu aseme okay, lazima niwe Dar es Salaam. Unaweza kuanza hapa, tunaona wengi wanaanzia hapa, hata watangazaji wanaanzia Arusha, wanaanzia mikoani, wanakuja wanatoboa kule Dar es Salaam.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kitu kizuri ukikifanya sehemu yoyote kikaonekana, unatoboa mahali popote.
Yeah, sure. Okay.
Yeah. Lakini kuna Jinako.
Yes.
Jinako ashawahi kuvaa nguo zangu zamani.
Okay.
Yes. So napenda sana kuwavalisha wasanii wa hip hop kama Jinako, kuna nani kundi lao lile lote lile.
Okay. Oh, Nikki wa Pili, Mheshimiwa DC.
Yeah. Ehe, Nikki wa Pili na yule nani. Yes.
Okay.
Yes. Kwa sababu kuna style fulani kama ambazo nimevaa hizi.
Sounds good, yeah. Of course. Ah, hiyo mimi nimeielewa hiyo.
Yeah, so wasanii wa hip hop, alafu mara nyingi yani wasanii wa hip hop huwaga wanakuwa kama wanaachwa nyuma, yani kuanzia kwenye fashion, nyimbo zao na nini, lakini ukiwasikiliza kina Jinako, Nikki wa Pili, wana muziki mizuri, wana video nzuri ambao yani wangekuwa wanadesigniwa na designer, yani zingekuwa zinapendeza.
Yeah, sure. Yeah. Oh, okay.
Yeah. Kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wengi huwaga naona wanakuwa na stylist, wana design na nini. Kwa hiyo kwa mimi upande wangu ningependa sana watu wa hip hop na wao pia waweze kupendeza.
Yeah. Man.
The most beautiful fabrics Africa has to offer. Tunamaanisha kwamba tunatumia zaidi fabric ambazo zinapatikana Afrika, kwa sababu pia tunatangaza utalii wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo tumebase kwenye hizo fabric. Lakini kwa wewe ambaye hupendi hizi fabric, unaweza pia kuja na fabric yako tukakushonea na ukapendeza. Kwa hiyo usisite kutuona Kibuti pale Moshono Bomasiara, na unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ambao umehitajiwa ya Kibuti _TZ upande wa Instagram na Facebook ni Kibuti, na namba zetu ni 0694553579. Karibuni sana muweze kupendeza na Kibuti.
Okay, karibuni sana muweze kupendeza na Kibuti. Tegemeeni kuona ya kwangu siku si nyingi kwenye mitandao yangu, kwa alafu itakuwa fresh, itakuwa poa tu. Tumezungumza vitu kibao, naamini pia mtakuwa mmeenjoy haya mazungumzo. Kwa sasa tuende kwenye afya tips, then muda mchache mimi narudi hapa kuja kukuaga.
Kibuti, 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 kitenge cha kupendeza. Kibuti, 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 kitenge safi jamaa.